Naitwa Frank Masao, ni daktari bingwa mshauri wa magonjwa na afya ya akili Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Tarehe 10 mwezi wa 9 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya kuzuia kujitoa uhai, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni badilika, anza mazungumzo. Kauli mbiu hii inasisitiza jamii iweze kubadilika kutoka kwenye utamaduni wa kuwa kimya, utamaduni wa unyanyapaa, utamaduni wa usiri unaotokana na vitendo vya kujitoa uhai, na kututaka sasa tuanze kuongea kwa uwazi na uwazi wa dhati, na jamii haswa ile iliyoathirika iweze kupata msaada unaostahiki. Tatizo hili ni kubwa sana duniani, ambapo inakadiriwa takriban watu zaidi ya 700,000 kupoteza maisha yao kutokana na kujitoa uhai. Na katika makundi mbalimbali ambayo yameathirika zaidi ni pamoja na kundi la vijana kati ya miaka 15 na miaka 29, pamoja na kundi la watu wanaougua au wenye changamoto ya afya ya akili. Maradhi mbalimbali ya afya ya akili kama sonona, ambaye tunasema ni huzuni kupindukia, wasiwasi, maruerue, huweza kuchangia kwa kiwango kikubwa sana mtu kufikia hatua ya kujitoa uhai wake. Lakini pia watu wanaougua maradhi sugu ya mwili, mfano kansa, wanaweza wakafikia hatua ya kufikiria kupanga na kujitoa uhai wao. Makundi mengine ambayo yanaathirika sana ni makundi ya watu wanaotumia uraibu au wenye uraibu wa vilevi vya aina mbalimbali kama pombe, bangi na kadhalika. Mara nyingi kundi hili linapotumia vilevi sana huwa linapoteza umakini katika afya yao ya akili na hivyo kupelekea kupoteza maisha yao kwa njia ya kujitoa uhai. Lipo pia kundi la watu ambao wamepitia ukatili wa aina mbalimbali pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, ambapo pia huweza kupoteza maisha yao. Kundi lingine ni kundi la watu ambao wanajiona wanyonge au ni wanyonge katika jamii za watu wanaoishi, kwa mfano wakimbizi, nao huweza kufikia hatua ya kupoteza uhai wao kwa njia ya kujitoa uhai. Mara nyingi maneno yanaweza yakakupa ishara kwamba mwenzetu yupo katika changamoto au anapitia mchakato wa kutaka kufikiria kujitoa uhai, haswa pale anaposema kwamba mimi siku za karibuni nitajitoa uhai, na ama hiyo kwa utani au kwa masiara ya hali ya juu, lakini tunapaswa kuchukua tahadhari kwa sababu mara nyingi huwa inakuwa ni kweli. Ni pamoja na matendo ya kutaka kujidhuru au matendo ya kujidhuru mwenyewe mara kwa mara na kwa muda mrefu. Lakini pia katika kundi hili mara nyingi wanaweza wakawa wanafanya hivyo kwa sababu ya maumivu wanayopitia kisaikolojia, na hivyo kufikiria kujitoa uhai kama sehemu mojawapo ya kutoa changamoto zao. Dalili nyingine ni tabia ambazo sio za kawaida kwa mtu, kwa mfano tabia za kujitenga, kukaa mbali na watu na kubadilika mienendo yake ya kawaida. Tabia nyingine ni ile ambayo mtu huanza kutawanya mali zake za thamani na kuzitoa kwa watu wengine bila kuwa na sababu kubwa ya msingi ambayo inaweza ikawa na maana katika utendaji wa tabia hizo. Lakini pia yule ambaye alijaribu kujitoa uhai akashindwa au hakufanikiwa kujitoa uhai, anaweza tena akawa na hizo tabia za kujirudia mara kwa mara. Watu ambao wanapitia changamoto ya kujitoa uhai tunaweza tukusaidia kwa njia mbalimbali. Jukumu kubwa la kwanza kabisa sisi kama wanajamii ni kuwasikiliza. Wengi wanapitia changamoto na madhila mbalimbali ambayo tukiwasikiliza tunaweza tukawasaidia sana katika maisha yao. Na msaada huu unaweza kuwa katika ngazi ya jamii, inaweza kuwa katika ngazi ya serikali za mitaa, lakini viongozi wetu wa dini na viongozi wa aina mbalimbali. Hata hivyo, kama tulivyosema mwanzoni, changamoto hii pia inaendana na changamoto ya afya ya akili pamoja na changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa hiyo ni muhimu sana, hata kama changamoto imepatikana katika ngazi yoyote ya jamii, hawa watu wangesaidiwa waweze kufika katika vituo vya afya na kufanyiwa tathmini. Kumbuka kwa mfano, maradhi ya akili kama sonona yanaweza akamfanya mtu akaingia kwenye changamoto au vitendo vya kujitoa uhai, lakini ni maradhi ambayo yanaweza akabainishwa na kutibiwa, inamaanisha yakipona na ile changamoto ya kujitoa uhai inakuwa imepona.
Pia tunaishauri jamii isipende kukaa na sumu za aina mbalimbali ambazo huwa tunazitunza majumbani mwetu kwa ajili ya kuua wadudu waharibifu au wanyama waharibifu, na tunaishauri pia wanaponunua sumu hizi wanunue kiwango kidogo ambacho wanakihitaji ili kuepuka utunzaji wa sumu hizi majumbani. Aidha, matumizi ya dawa mbalimbali za hospitali ambazo zinawekwa majumbani ni vizuri zikatunzwa sehemu nzuri, ili wapo akitokea mmoja wetu katika jamii mwenye changamoto kusiwe na urahisi wa kupatikanaji wa vifaa vile ambavyo vinaweza kutumika kwa njia ya kujitoa uhai. Jambo la pili, tunaelekeza nguvu katika vijana, hasa kundi la hawa tuliosema miaka 15 mpaka 29, ambao wanahitaji kujengewa uwezo na kupewa stadi mbalimbali za maisha, wawe na uwezo wa kukabiliana na changamoto wanazozipata, kuzitambua na kuzishughulikia mapema kabla hawajafikia hatua ya kufikiria kujitoa uhai. Makundi ya watu ambao wanatumia dawa za kulevya kwa kiwango cha uraibu nao pia wanatakiwa waangaliwe kwa ukaribu, wasaidiwe, kwa sababu utakapowasaidia kutibu changamoto inayoendana na uraibu wa dawa za kulevya, ni wazi kwamba tutakuwa tumewasaidia katika kupambana au katika kupunguza changamoto ya kujitoa uhai. Na mwisho kabisa, wale ambao wamepata hizi athari za kufiwa na ndugu jamaa na marafiki, au wale ambao wamepitia mawazo ya kutaka kujitoa uhai, wamefanya majaribio ya kutaka kujitoa uhai, ni lazima tuwe nao karibu, tuwapende, tuwape ushirikiano wa hali ya juu na tuwasikilize na kuwasaidia ili kuwafanya wajione kwamba walichotenda sio jinai, bali ni sehemu ya mchakato wa maisha, na mwisho wa siku waweze kupata msaada ambao wanastahiki kuupata.